Kwa jina naitwa Winnie Mutevu, nafanya kazi na shirika ambayo inaitwa Awareness Against Humantrafficking, kwa kifupi ni HAAT Kenya. Inafanya kazi Kenya, in Nairobi, lakini kazi yetu inaweza fikia maeneo yote ya East Africa na mwathirika wote ule wa human trafficking inaweza msaidia kutoka eneo yote lile.
HAAT Kenya mnajihusisha na vitu gani?
Kama shirika tunahusika na haki za binadamu na tunaangalia sana sana mambo ya biashara ya magendo ya usafirishaji wa binadamu, which is what we know as human trafficking. Na hiyo kazi tunafanya ndani ya Kenya, tunasaidia Wakenya wote ambao wanatumika vibaya ndani ya Kenya na nje ya Kenya kwa hii biashara, na pia mtu yote yule mwingine anatumika vibaya ndani ya Kenya tunaweza msaidia. Kwa hivyo kwanza tunaelimisha watu waweze kujua nini hii biashara, tunasaidia waathirika, tunafanya utafiti, tunafanya kazi na serikali pia kuweza kupeleka wale ambao wanafanya uhalifu kuweza kupeleka kotini, na pia tunashirikiana mashirika tofauti ndani ya Kenya, in the region na pia dunia nzima kuweza kufanyia kufikia watu wengi zaidi. Kile kitu ingine ambacho naweza kusema, unapata hii biashara ya magendo ya kusafirisha binadamu inafanyika across the borders, kumaanisha inaweza tumika ukiwa nchi yenyu ama nchi nyingine. Ni muhimu serikali zetu ziweze kuungana, ziweze kujua ni vipi wanaweza kufanya kazi kwa ushirikiano, ndio iwe wanaweza pata hawa wahalifu. Maanake wanafanya haya mambo yote na ni ngumu kuwapata, unapata tu mwathirika bila mhalifu. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu kupeleka mtu yoyote kotini. Kwa hivyo ni muhimu waweze kufanya kazi kwa pamoja, unaweza kuona hiyo movement kutoka eneo moja hadi eneo nyingine, yani yuko katikati. Kama kuna malipo inaingilia, inatumia njia gani, ni through M-Pesa, ni through the banks, ni njia gani wanatumia, tuweze kuwabana, tuweze kupata haki kwa watu ambao wanatumika vibaya. Kwa hivyo ni muhimu serikali zote ziweze kushikana pamoja, ziweze kufanya kazi kwa pamoja, ndio tuweze kusaidia waathirika wengi zaidi.
Kuna watu ambao tayari mmeshawakamata ambao ni wahalifu na mmewafanya nini?
Tunao zaidi ya kesi 10 ambazo ziko kotini, lakini zote ni za watoto ambao wametumika vibaya ndani ya Kenya. Zile zingine ambazo tuko nazo kotini ni za wale watu ambao wanatumia watu kutoka nchi za nje kuja Kenya, kama vile watu kutoka Nepal, kutoka India, Eritrea, Ethiopia. Lakini mnapata kweli watu ambao wanatumika vibaya, lakini kupata mhalifu mwenyewe inakuwa ni ngumu. Maana unapata pia amekuwa trained kutopeana information. Pia unapata kiongozi wa hiyo biashara hamumpati. Yeye anafanya kazi kupitia watu wadogo. Kwa hivyo yule mkubwa mwenye ako juu inakuwa hamumpati. Unapata tu mwenye anafanya kazi kama manager, kama ni kwa brothels, kama ni kwa restaurants, unapata ni yule mtu mwenye ako chini. Kwa hivyo hao wenye wako juu hawapatikani. Kwa hivyo tuko nazo ndani zile, actually ni zile za wale watu ambao wanatumia watoto, mtoto binafsi vibaya, si kikundi ya watu ambao wametumika vibaya.
Na wale ambao